Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Karima Story, mtu na mastori yake mjini, na sasa hivi kitu ambacho nakifanya ni kukosoa tu baadhi ya mambo kwenye video ya wimbo wa Diamond featuring Koffi Olomide au Koffi Olomide, Koffi Olomide, Papa Mobimba.
Koffi Olomide, Papa Mobimba. Legend Lale Langote.
Sasa tumetoka kukuletea amekosoa kuhusiana na mavazi Karima Story, lakini sasa hivi bwana pia amekuja tena kukosoa kuhusiana na staili ambazo zimetumika mle ndani sasa za kucheza.
Za kucheza.
Sasa ukiangalia kwenye ile video ya Diamond na Koffi kuna kipande hivi ambapo Diamond ile anasema papa sijui nini papa mabuma sijui papa
Okay? Kuimba ndugu yangu ishapita kushoto.
hicho ni Kikongo, papa sijui papa sijui papa mabumba papa mabuma, sawa.
Hatari sana.
Na ni kipindi ile nalia anaimba pale Koffi.
Anaimba Koffi.
Sasa Diamond alikuwa kwenye kile kipande ndo kile ambacho amevaa zile nguo nyeupe zile, alafu yuko anakatika kiuno, au sio?
Anacheza. Yeah.
Sasa Karima Story akaja akasema kwamba kaka utavunjika kiuno.
Yani nikuja kugundua Kali ndo mtu ambaye anaweza kawa anampromote sana kuliko hata Juma Lokole.
Mara Juma Lokole sio ameposti mara moja tu.
Huyu mdada anajita, yani kila kitu lazima cha Mondi lazima anakiposti kwa kikosoa, lakini ndo yani hivyo huenda ni biashara ndugu yangu, sisi kwa tunaongea kumbe Kali ni mtu anakula kipunga sana kwa Mondi kirefu. Kwamba fanya hivi. Kwa sababu ukiangalia hata wale watu ambao wanawasupport yeye Karima Story kama labda kina King Kiba, yani sio hivi.
Hata waposti.
Yani sio kwa yeye anaweza kumposti si ngoma mpya ya kutoka kwa Harmonize si nini, atamuua kakake, anakausha. Lakini huyu hapo Mondi utashangaa na posti hivi, kaka uko hivi, hiki sio kiatu, post nyingine ataposti mavazi mara, kwa maana yake yani anamuongelea zaidi ya mara nne. Unaona, kwa hiyo yuko vizuri.
Kweli. Sasa amekuja na kuandika kwamba kaka utavunjika kiuno. Diamond ye, ndo staili gani sasa hii? Mtakuja kutenguka viuno bure.
Hatari sana.
Jinsi ambavyo Diamond alikuwa amejikubali kinoma.
Anacheza, amejikubali. Diamond hapo anacheza sana.
Wewe hapa sema kwamba Karima Story, unajua kumsupport sana jamaa, kinafiki sana. Da, nilikuaga sikuelewagi ila nimekuja kukuelewa kwa sasa. Unaona kwamba anajua kumsupport jamaa ila kinafiki.
Lakini nafiki
Kwa sasa kwamba hata mimi nimegundua hilo. Mwanzo nilijua kweli hampendi Mondi, kumbe moyoni mwake anampenda kinyama. Kwa sababu kwamba yani huyu hata hanisumbui kabisa. Sasa hivi nashangaa wanaomtukana. Kwa sababu kwamba yani anampromote vizuri mpaka ananifurahisha. Bila dai hata yeye tusingemjua. Kwa sababu kwamba sasa ataandika story gani bila Diamond hapa mjini aisee. Kuna mwingine anasema kwamba nakwambia sasa hivi huko YouTube views ni wa watu. Unaona, huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba hasa mbona kwenye trend haipo kama sio wanaiba viewers. Kwa sababu kwamba hapo naona alikuwa anaongelea kabla haijaingia.
alikuwa kabla hajaingia
Sasa kwamba mwambie maana anatakiwa akapimwa akili zake, labda alitoroka Milembe. Kuna sasa kwamba hiyo nyimbo wanahangaika sana watu kwamba wanaangalia sana watu wa nje, ndio maana unaona inachelewa kuingia trending. Kwa sasa kwamba kwani viewers wa Tanzania pekee hawapo? Huyu mwingine anasema kwamba sijaona kitu Diamond kamcheka, kwamba sijaona kitu Domo kamcheka, asubiri Ushamba remix. Yani hata video ya Kiba na Mondi ipo juu.
Kiba na Mondi
Yani hata video ya Kiba na nadhani na Kiba na Nandy ipo juu.
na Nandy.
Unaona?
Kwamba ikitoka ile nanili Ushamba Remix ambayo iko na Naila Male inaweza kawa ikapigwa chini na ya Kiba na Nandy huenda au ikawa kali zaidi.
Umemwelewa jamaa alivyosema? Yaani huyu jamaa anasema hivi, hajaona kitu ambacho Diamond kakifanya.
Okay.
Unaona, anasema kwamba tunasubiri Ushamba remix. Yaani hata video ya Kiba na Nandy ipo juu kuliko hiyo video.
Ipo juu. Okay, mimi nikajua labda anapondea Harmonize, kumbe amempondea Mondi. Kwamba video ya Mondi sio kitu.
Kwa sasa kwamba kitambi cha Moze. Kwani Karima Story hujakiona mama?
Moze hiyo bwana sivyo ana kitambi bwana kikubwa.
Da, kanenepa sana sasa hivi. Sijajua ni nini.
Kashajikubali usiisha.
Anakula fresh nini, hana mawazo. Kwa nini asipige gym? Wenzake wale madensa wote wale wote ukiangalia ni wembamba wembamba, ni miili yao imebalance kama kawaida, lakini yeye itafikia hatua atashindwa kucheza sasa muziki.
Huyu hapa anasema kwamba nimekiona bwana, hata mimi nimekiona kwa kweli, nimebaki mdomo wazi. Kwa sababu kwamba mwenzangu Moze aanze mazoezi.
Watu wengi wamemuona bana. Watamwambia watu wengi sana, watamwambia sasa jamaa umenenepa sana, hebu fanya mazoezi upunguze mwili.
Huyu hapa anasema kwamba ameamua kujifanya hajaona. Kuna mwingine anasema kwamba yani wewe Diamond akiacha mziki utakufa na njaa. Kwa sababu kwamba hii ngoma inaonekana umeielewa sana, halafu nyimbo eti ni ya kawaida. Kwa sababu kwamba Koffi amefanya tuone dancers hawajui kucheza.
Kwa maana yake amecheza kuliko maelezo. Na amejaribu, alikuwa sio ndo kazi yao wale, ndo muziki yao. Kwa hiyo itoka kama ana miaka 30 kwenye game, kacheza sana, kapiga mashow sana. Kwa maana yake kucheza yeye kawaida yake sana, ndo fani zake.
Hapa sawa kwamba da, umeliona hilo na wewe, yani walikuwa wanaibiaibia fulani hivi kwa Koffi, yani hawatumii kwamba hatumii nguvu, anacheza kimadaa, alafu dancers wanatumia nguvu kweli yani. Kwa sababu kwamba kweli kabisa hata mimi nimeiona hiyo. Huyu mwingine anasema kwamba anasema kweli, kweli kabisa halafu hata hatumii nguvu huyu baba ise. Kwa sababu kwamba sasa yeye hizo si ni staili za kwao, wewe vipi? Wewe hebu jaribu staili za Kihindi kama utaweza.
Yeah, of course ameongea point kwa sababu ile style ni ya kwao. Na yeye kama anaweza au msanii unaojaribu kuiga style ya Kihindi kwa anavyojirusharusha kama hujatoka meno.
Mwingine anasema kwamba bado hajasema huna cha kuponda, sasa una haha tu. Kwa sababu kwamba asante sana kwa promotion. Kwa sababu kwamba alishindwa kuvunjika kiuno yule aliyeanguka na ngwanda, sijaona ndo avunjike kiuno simba mwenye shughuli zake. Hebu kaa kwa kutulia basi.
Timu hizi kwamba alishindwa kuvunjika kiuno mjeshi.
Ana maana gani?
Ile juzi kipindi HARMONIZE anapiga show Mtwara, si unajua aliteleza kidogo akataka kuanguka. Alianguka kidogo akashika mkono, akawahi kushika mkono nini akanyenyuka. Hasa anasema atavunjikaje sasa Simba mwenye shughuli yake, yani ndio kazi yake muziki ukacheza vile ni kazi yake. Hawezi kuvunjika manake.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba wamemuona Moze kavua shati na huo mtambi wake. Okay, kwamba umemuona Moze kavua shati na huo mtambi wake. Kwa sababu kwamba crop top ya koti ya Koffi, jamani, huyu baba ni moto.
Kile kinguo cha usikile.
Cha Koffi.
Cha Koffi ni hatari sana. Zile
Sasa kwamba naanza kupata mashaka na wewe, iwe kwa kujua au kwa kutojua, Kalima Story wewe ni agent wa Mondi.
Unaanza kushtukia mchezo kwamba hapana kuna kitu. Kwa nini kila kitu unampromote Mondi?
Sasa kwamba hilo mbona liko wazi, sio Kalima Story tu, hata Jay Modaku wote ni wa Mondi.
Kwa Mondi.
Unajua hata Jay Modaku pia anampondea sana Mondi.
Ya sana, yani wale ni watu ambao yani wanampondea lakini mambo ndo yanaenda.
Sasa kwamba nachompendea Kalima Story huwa anamsupport sana Diamond. Thank you mama. Kwa sababu kwamba asante sana kwa promotion. Kwa sababu kwamba uko YouTube kumewaka moto. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.